Ndugu mawakili vijana wenzangu, kwa majina naitwa Emmanuel Falet Ukashu, ninawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Mawakili Vijana au Association of Young Lawyers, ambapo kama kwa nafasi hiyo kama mwenyekiti na vipaumbele kadha wa kadha kwa mawakili vijana kama ilivyo katika sera zangu. Cha kwanza ni kwamba usawa na ujumuishi wa pamoja katika ufanyaji kazi wa mawakili vijana. Ikumbuke kwamba katika tasnia yetu ya mawakili Tanzania chini ya TLS, mawakili wako karibu 12,000 plus, lakini mawakili vijana tupo karibu 8,000. Katika hali ya kawaida sisi ndio tunayotengeneza umma wa wengi katika umoja wetu, au sisi ndio majority katika hili. Hivyo dhamana hii sio ndogo hata kidogo, ni dhamana ambayo inabeba maisha na maslahi mapana ya mawakili vijana. Hali kadhalika nimependa kusema kwamba tutabidi tutafute fursa kwa ajili ya mawakili vijana. Najua kwamba kama mimi mwenyewe nafanya kazi zangu hizi ambazo tuko kila siku katika mahakama, najua shida ambazo mawakili vijana wanazozipata, kuanzia kupata wateja, kuanzia kuweza kuanzisha ofisi, lakini kwa ajili kazi, katika hali pia ya kukuza katika kiuchumi. Mimi basi nimepanga mambo ya kadhaa. Kwanza ni kuangalia namna ya kuweza kuleta mapitio mapya katika pro bono scheme. Jinsi gani mwakili kijana atakavyoweza kujipatia angalau fedha katika hili, kwa sababu tunajua kwamba legal aid au jinsi ya kutoa hizi kesi za msaada ni sehemu ya kujifunza, lakini lazima ziguse maisha na maslahi mapana ya mawakili vijana. Hivyo basi tutaweka kipaumbele katika kutengeneza scheme au mwongozo ambao utaweza kusaidia mawakili vijana wawe ni kipaumbele katika hili. Lakini la pili pia tunaweza tukafanya ni kwamba kusaidia kuwezesha katika chapter zetu zote, ili kusudi wakili kijana anapokuwa ameapishwa aweze kwanza kuwa designated pale, tuweze kumwezesha kiuchumi, ili kusudi kwanza aweze kufanya baadhi ya kesi za kimsaada kama pro bono, lakini hali kadhalika aweze pia kufungua milango ya kazi yake. Pili, napenda kusema kwamba juu ya kufanya kutanua wigo letu la tasnia yetu, nimepanga kwamba tuweze kuunganika sisi wenzetu na jumuiya zingine za kidunia, jumuiya zingine za kitaaluma, tuweze kuleta taaluma ambazo tunaweza tulete professional mentorship kwa mawakili vijana, lakini exchange program kwa mawakili vijana. Lakini sio hivyo tu, tuweze kugusa maisha ya mawakili vijana, kwa sababu mentorship ni muhimu sana, na tunatoka saizi jinsi gani ya kuweza kufanya hata law firm training au mentorship, kwa sababu wakili kijana anaweza akawa ameanzisha ofisi yake ya uwakili, lakini ni kweli kwamba anaweza akapata wateja. Sasa jinsi ya kuweza kumsaidia aweze kutoka katika normal practice aweze kufanya legal entrepreneurship, lazima awe mentored ili aweze kujua sasa nini ambacho kinagusa mwongozo wake katika kila siku. Lakini sio hivyo tu, tuna mambo mengi katika mambo ya kuangalia ukuaji wetu sisi wenyewe na ustawi wa elimu binafsi binafsi. Kuna watu wengi ambao tunajua kabisa kwamba wanaweza kuwa na matamanio ya kusoma, kujiendeleza na kadhalika. Ni muda mwafaka kwamba tutakuwa tunajaribu kutafuta hizi fursa ambazo ziko duniani huko ulimwenguni ambazo zinagusa mawakili vijana, tuweze kuzileta, watu waweze kuomba kwa ushindani na zisiwe na upendeleo wowote kama nilivyosema. Lakini jambo jingine ni kwamba ni muda mwafaka sasa wa kuitoa tasnia yetu, tuibrand our association kwamba irudi kwa vijana. Sasa tutoke kukua kwamba ni mwongozo unaokuwa kwenye umejifungia kwenye chumba au tumejifungia kwamba ni viongozi tu. Sasa turudishe, tuamue kwa pamoja. Ndio maana nilisema tunafanya inclusion, kwamba lazima sasa mawakili vijana waweze kuletwa, tuwe tunajadili kwa pamoja, tuamue kwa pamoja kwa maslahi mapana ya tasnia yetu na umoja wetu, kwamba sasa tunaamua tufanye hiki na tuna vipaumbele vyetu ni hivi. Lakini vile vile ili kuirudisha pia nitakuwa najitahidi kutoa feedback kadri ya uongozi wangu kwa ajili watu waweze kujua mwamko wa umoja unavyoendelea, mambo yanayofanyika na association yetu, na kuiangalia association yetu inakuwa salama kabisa. Lakini pia nimesikia kilio kikubwa sana cha kwamba kuna baadhi ya mawakili vijana wenzangu wanaajiriwa katika ofisi za mawakili na wanakuwa wanapata kipato kidogo. Ni muda mwafaka sasa sisi kuanza kuleta namna bora mwongozo wa kuregulate hizi ofisi za mawakili, ili ionekane kabisa kwamba unapokuwa na wakili kijana basi aonekane kwamba angalau aweze kulipa kiwango fulani ambacho hiki sasa tutakuja kukijadili kwa pamoja na tutakaa kwa pamoja tuweze kuona namna gani ya kustawi na tuangalie namna gani ambayo itakuwa charge Hiyo payment itakuwa ni decent way. Lakini ndugu mawakili vijana wenzangu ambao wote mnaweza kunisikiliza, niwaombe ridhaa yenu. Na mimi pia nimeweza kuwa kiongozi katika umoja wa mawakili vijana, nikiwa kiongozi wa kanda kuwakilisha vijana kutoka Mzizima, ambapo nilikuwa kuanzia mwaka 2022 mpaka leo mwaka 2024 ambapo nimemaliza muda wangu wa miaka miwili. Nimepata uzoefu mkubwa wa kujua taasisi yetu inaweza kufanyaje, mambo ambayo yanaweza kufanyika, mambo ambayo kama nikiwa mwenyekiti naweza kuyatenda. Na niwaahidi ndugu zangu kwamba naomba kura zenu zote za ndio, kwamba tunaleta akili mpya, tunaleta usawa, tunaleta maendeleo mapya na fikra chanya kwa ajili ya mawakili vijana, sababu sisi ndo chama chetu cha kesho, sisi ndo tunayoangalia kesho. Na kama nilivyosema mimi kuhusu sera yangu kwamba kuwezesha mawakili vijana kwa pamoja tutasimama, kwamba empowering young lawyers together we stand. Nategemea sisi bila umoja wetu hatutaweza kusimama, na bila umoja wetu hatutaweza kufanya jambo lolote. Lakini najua kwamba kuna mawakili vijana wengi sana ambao wanapata changamoto nyingi sana za kitaaluma, za kuwekwa kwenye mapolisi. Nipende kuwaambia kwamba mimi tokea nimeanza kuwa wakili, nimeapishwa, sijawahi kukaa nyuma kwenye mapambano yoyote yale ambayo yanahusika na swala lolote la haki la mwanachama mmoja mmoja au la kuhusu maslahi mapana ya tasnia yetu. Kwa hiyo nina dhahiri kwamba nitakapokuwa mwenyekiti wa mawakili vijana nitaendelea kupambana na hilo, kwa sababu sio jambo geni kwangu na nina uzoefu wa kufanya hivyo, na dhamira yangu ni ya kutetea mawakili vijana. Ndugu mawakili vijana, naomba kura zenu za ndio, na wote muweze kwenda kupiga kura za ndio. Tubadilishe tasnia yetu, tubadilishe umoja wetu, tuulete umoja ambao utagusa kila mtu na utagusa kila fikra za kila kijana. Na mnielewe tu kwamba mimi mwenyewe nakubali kuhusu kupingana katika fikra, majadiliano katika fikra, kwa sababu naamini tusipokuwa tunajadiliana, tusipokuwa tunafika mwafaka kwenye mambo yetu, hakuna kitakachoweza kufika mbele. Kwa hiyo ndugu mawakili vijana wenzangu, ninaomba kura zenu za ndio, na Emmanuel Fadhili Ukashu yuko tayari kuwatumikia, na nitakuwa mtumishi wenu na sio kiongozi, kwa sababu naamini kwamba kuwa mtumishi ninawajibika zaidi na kusikiliza kero zenu na kutatua hapo hapo. Nashukuru sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.